Mara baada ya kumalizia kwa mchezo wa leo, Ihefu akiikaribisha Young Africans na Ihefu kutafuna ule mfupa uliomshinda fisi. Leo hii kunako dimba la Highland Estate tuko na Joseph Mahundi. Kwanza kiongozi, mimi nikupongeze, umedumu sana kwenye ubora na ni moja kati ya wachezaji waandamizi, umecheza soka kwa kipindi kirefu. Pengine kipi ambacho kinamfanya Mahundi kuendelea kung'ara zaidi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama, pia ni kujituma na mazoezi na kumsikiza mwalimu nini anachosema na kufanyia kazi.
Kwenye eneo la kiungo katikati dhidi ya Young Africans ulionekana kuchafua sana, uliishika sana ile safu yao ya kiungo. Pengine kipi hasa ambacho ulikuwa nacho kama maelekezo kutoka kwa mwalimu Mwambusi?
Mwalimu aliniambia kweli ni wale ni viungo ambao wana uzoefu mkubwa. Akaniambia tukua press kwa nguvu, tukipata mpira kama mimi na uwezo kudribble, niondoke nao mpira kwa spidi, ni hilo na tumefanikiwa.
Yes, nani ambaye alikuwa kidogo anakuletea rabsha rabsha kutoka upande wa Young Africans leo hii?
Nikisema mmoja sio mbaya, sababu kwenye upande wa viungo kulikuwa na Salum Abubakar Sure Boy ambaye ni mtu ambaye nimecheza naye namjua, ni mchezaji mzuri mwenye uzoefu mkubwa, ndo ambaye kidogo alikuwa anatusumbua kwa kweli kwa leo.
Yule kidogo alikuwa analeta rabsha rabsha kwa Ihefu, lakini kipi ambacho ulimzidi leo hii Sure Boy?
Kwa kuwa hali ya hewa ya hapa na Dar ni tofauti, kwa sababu wenzetu walishazoea kucheza mechi nyingi sana usiku. Leo wamekutana na mechi ya mchana na hali ya hewa ya hapa kidogo ni jua kali, kwa hiyo hilo nadhani ilikuwa kidogo tatizo kwao.
Yes, unatuma ujumbe gani sasa kwa vilabu vingine? Mmecheza mechi nyingi, kuna kipindi ilifika hatua Ihefu kila mchezo anapoteza, lakini leo hii mmeamkia dhidi ya mabingwa wa nchi, mabingwa wa kihistoria Young Africans, timu bora ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine unatuma ujumbe gani sasa?
Ihefu sio timu mbovu, ni tulikuwa tunakosa tu matokeo, lakini tuna timu nzuri, nadhani hata mwenyewe umeona. Kikubwa tutaendelea kwa perform hii tulionyesha leo, tunaendeleza kwenye mechi zingine, hilo ndo kubwa zaidi.
Yes, leo neno moja kwa wana Ihefu unawaeleza nini?
Mimi naweza kusema tunawapenda, waendelee kutushika mkono mpaka mwisho wa ligi.
Yes. Bwana Mahundi tumezungumza naye kwa uchache ambacho mmeweza kukitoa kama sadaka, jasho, maji na damu kunako uwanja huu. Kipi hasa kilikuwa kinawafanya mcheze kwa morali ya hali ya juu?
Kikubwa sisi tulikuwa tunataka pointi na tulishaambiana toka mazoezini kuwa mechi hii jamani ni mechi ya kwetu, tuonyeshe uwezo wetu tuliokuwa nao ili tuweze kupata matokeo na tuwashangaze ulimwengu.
Mlikuwa mnahitaji pointi mbele ya Yanga na uliliona hilo inawezekana?
Kwa jinsi tulivyojiandaa na kweli tulikuwa tunaonekana, tulishasema sisi wenyewe tukikosa pointi tatu lazima tupate moja. Nadhani hilo la pointi tatu limewezekana zaidi.
Yes, Joseph Mahundi anamaliza namna hiyo. Mimi ni Super Diego kutokea hapa Mbeya ndani ya uwanja wa Highland Estate. Hii ni Ayoma TV. Shukrani sana.